Halo, habari wana ndugu wana YouTube, katika siku ya leo najibu swali ambayo nimeulizwa ni vipi uta recover data zako ambazo zimepotea. Kwa kawaida kompyuta huwa ina recycle bin. Ukifuta data utaziona huku. Sasa kama huzioni huku, lazima utafute tools mbadala za kuwezesha wewe kurecover data zako. Na leo nimekuja na tools kama tano hivi, top 5 tools ambazo unaweza kuzitumia ili kurejesha data zako zilizofutika katika kompyuta. Tools moja hapo ya mwanzo kabisa ni Wondershares. Wondershares ni wonderful tools ambayo nimeitumia kwa ajili ya kurecover my datas. Nitakufahamisheni kwa nini ni tools nzuri. Wondershare kwanza ina feature kama unavyoziona hapo. Ukiplug, kwa mfano nimeplug USB disk stick hii hapa. Kama nitakuwa nimefuta bahati mbaya data zangu katika USB stick, nitachagua hapa na kusema start, yenyewe itaanza kuscan na kwa muda data ambazo zipo katika flash zilizopotea, na itanionyesha data tangu flash inanunuliwa mpaka hapa ilipofikia leo. Sema ni time consuming kidogo, lazima iscan, almost itascan muda mrefu kidogo, na hizi ni data ambazo zilikuwemo katika flash yangu na zilishafutwa ama zipo. Kwa hiyo nikitaka kuzirecover nitachagua, nitasema recover na data zitarejea katika sehemu ambayo yangu nayotaka kuistore. Kitu advantage ya hii, kwa nini nimeipa namba moja, ni kwamba yenyewe inarejesha hata data ambazo ni ngumu kupatikana. Kwa mfano system ili upgrade ama uli encrypt datas, huwa inarejesha, lakini baadhi ya data recoveries huwa zinashindwa kufanya kazi katika hali kama hiyo. Kwa hiyo hiyo ni Wondershare Recoverit data. Tools nyingine ambayo wanaitumia watu wa data recovery inaitwa Stellar Data Recover. Hii inafanana na jina la mwalimu wangu mmoja Stella, Dr. Stella. Sasa hii Stellar Data Recovery nayo ni ina muonekano katika kama ufuatao kwamba kuna all datas unaweza ukarecover, ukisema next itakuonyesha wapi una recover, location gani, location ambayo unataka kurecover. Hii ni ile flash yangu nasema niloiplug. Kama nitatia tiki kama nataka kurecover itascan, but huwa zinachukua muda mrefu kidogo. Ita depend na data ambazo zimefutwa zina ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo hii ni Stellar Data Recovery. Na data recovery nyingine ambayo ni nzuri inaitwa iCare. iCare Data Recovery, lakini na recovery nayo utaangalia ni aina gani za data, kama ni scan au raw ama deleted kama files, utasema location gani umepoteza hizo data zako, na ukienda next, kwa mfano katika flash itatengeneza hiyo, itakwambia file zako hizo na itaweza kurecover. Hiyo ni namba 3, data recovery. Nyingine ni Get NTFS data backups. Get NTFS data backup hii nayo ni nzuri, lakini haipo, utachagua hard disk yako ambayo umerecovery. Nyingine ni open source ama Recuva, inaitwa Recuva ya mwisho but not least. Hii nayo huwa ina recovery. Sasa tuzungumze kwa uchache tu faida na athari za hizi data recover. Kwanza huwa zina take time kuangalia data gani zimefutwa katika hard disk, lakini kwa experience yangu Recuva huwa inachukua muda mchache sana. Pindi itaangalia hizo data kama zimekuwa encrypted. Nadhani nilishaeleza kuhusu encrypted, kuna video yangu katika baadhi ya tutorial nazungumza how to encrypt data katika flash disk. Kwa hiyo kama ume encrypt data, kuna baadhi ya data recovery huwa haziwezi kurejesha hizo data zako ambazo umezifuta. Lakini Wondershare na Stellar Phoenix ni data recoveries ambazo zina possibility kubwa ya kurejesha data zako ambazo umezifuta. Then tukija katika swala jingine la hizi data recovery, huwa zina tabia ya kurecoveries faili zote. Kama sometimes nyingine huwa zinashindwa kuonyesha faili za Word, zinarejesha katika hali ya kucorrupt Word, Excel ama faili zozote za Office. Kwa hiyo hiyo ni short summary ya data recovery.
Pindi ukipoteza data zako kwenye kompyuta au ukifuta kwa bahati mbaya katika recycle bin au kokote, sio kwamba data zimefutika. Watu wana uwezo wa kukurejeshea data zako kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Itategemea na cost ya time na maelewano mengine ambayo mmekubaliana. Asanteni sana, msisahau kusubscribe katika channel yetu hii ya AIM ICT Tutorial. Mpaka wakati mwingine tena, asanteni.